Mungu sio binafsi, anakaa kikao. Mpaka haya maneno yanamaanisha palikuwa na kikao na tumfanye, yaani kikao kikajadili mbinguni. Hivi katika viumbe tulivyoumba pale tunaweza tukapata mwakilishi? Wajumbe wakaleta hoja, sijui akina Gabrieli pale kama walipata nafasi ya kutoa hoja. Mungu, tukiangalia kule kuna simba, lakini lile litembo lile Mungu umeliumba ni likubwa. Mwingine akasimama, Mungu, lakini pamoja na tembo kuna likifaru lina nguvu. Mwingine akasema, lakini mzee, unaonaje twiga kwa namna ulivyomuumba malingo yake na nini? Akasema, lakini ni wanyama. Amen. Hebu tuangalie kwenye ndege. Ndege mzee, kuna tai. Tai anafaa kabisa. Mwingine anasema hamna, kuna mbuni. Mbuni anatosha. Wengine yani hoja kwenye kikao. Mwisho wa siku mwenyekiti wa kikao akamaliza kwa hoja, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale. Sio tu wanyama, sio tu dunia, na anga likatawaliwe, kwa sababu anatakiwa kutawala wanyama, samaki na ndege wa angani watatawaliwa na huyo tunayemfanya atakayeitwa mtu.